Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Ni wakati mwingine ambapo Mungu amenisaidia nikaweze kukufikia wewe mtazamaji mahali popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Huwa nakwambia kwamba Mungu huwa anatumia wanadamu, anatumia mtume kukuletea ujumbe ndio ukaweze kufahamu mapenzi ya Mungu ni gani kwa wakati huo. Sasa kwa wakati huu kuna jambo Mungu ametia ndani yangu ndio nikuletee. Sababu kuna mambo ambapo mwanadamu asipoelewa, asipofahamu atapotea. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba wanangu hupotea kwa kutojua. Hawana ule ufahamu wa neno la Mungu. Hawana ufahamu Mungu anataka watende mambo gani, waende kwa njia gani, ama wakaelekee na mienendo gani, ndio kile Mungu amekusudia kikatimizie katika maishani mwao. Bwana apewe sifa. Kabla sijaendelea, hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kuabudu, nasema ni asanti. Na kuomba ewe mfalme wa falme. Wakati huu Baba, naenda kuachilia neno lako kwa watoto wako. Naomba ule ujumbe my Father ukapate nafasi ndani ya maisha yao, ukawabadilishe, ukazae katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, pokea sifa na shukrani, na tunaomba hayo kwa jina la mwanao Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Basi leo kuna kitu cha muhimu sana nataka kukuambia, sababu hii maisha tunaishi inakuwaga na hatima yake, ama kuna mwisho wa safari. Ukiingia gari, baada ya kwenda safari, inafikaga mahali hiyo safari inafika mwisho. Nao siku ya leo nataka kukuambia kuhusu siku kuu ya Bwana ama the great day of the Lord, kwa sababu Mungu anaandaa mambo ndio kila mmoja akaweze kufahamu. Na ndiposa maandiko huwa inasema ya kwamba hakuna mtu ambaye hatapiga goti mbele za Bwana na kukiri ya kwamba ni Yesu ni Bwana. Na pia utatoa hesabu ya yale mambo ulitenda ukiwa hapa duniani, yoyote ambao unafanya. Na ndiposa hata mwimbaji siku moja akaiba akasema ya kwamba upandacho ndicho utavuna. Na pia the same inanenwa katika maandiko ya kwamba kile chochote unafanya kitakuongoza, kitakuelekeza utaenda wapi. How you are today, ama vile ulivyo leo, ni sababu ya jana, ni sababu ya yale mambo umekuwa ukifanya ndio yamezaa huyu mtu anakaa hivi. Hata wewe kabla hujazaliwa kulikuwa watu ambao walihusika ndio ukazaliwa ukapatikana, sababu Mungu alikuwa na kusudi na anatarajia ukatende mambo fulani. Na sasa imefika mahali ambapo tunaelekea katika safari ya mwisho. Tuko katika hatima, tuko katika nyakati za mwisho, ambapo ukikumbuka ya kwamba kulikuwa wakati ambapo kulikuwa na inaitwaje? Kulikuwa na Noa alikuwa anatengeneza sabina. Alikuwa anatengeneza sababu wale watu walikuwa naonywa na hawakuwa wanasikia. Na sababu ya kutosikia kukawa mambo imetokea, wanaambiwa watubu dhambi, wanaambiwa warekebishe njia zao, wanaambiwa waenende katika zile njia ambazo zinafaa. Wao wakaona ni kawaida, wakazoea yale mambo, wakazoea yale maneno, hadi wakaanza kumkejeli Noa, wakidhani yeye anajiambia maneno ya kwamba yale anasema sio kulingana na vile inafaa, sababu wanadamu huwa wanatazama mambo na vile wanavyotaka, sio kama vile katiba ya Mungu inavyosema. Sababu sasa inasema ya kwamba, na nitakusomea, na hili ni neno Mungu alitia ndani yangu, ya kwamba nikanenee wanadamu na kuambia ya kwamba tuko katika siku za mwisho ambapo unaweza nyakuliwa wakati wowote. Na ukinyakuliwa inaweza kuwa ni aibu sana wewe mwenye unasema ya kwamba uko ndani, kumbe uko nje. Ama uko ndani lakini kuna mambo unafanya yatasababisha utupwe nje. Sasa unaambiwa ya kwamba lazima ujiangalie, na huu ni unabii na achilia, ndio ukaweze kuelewa vile Mungu anavyosema. Kumbuka hata Yohana Mbatizaji alikuwa amekuja kuandaa njia ya Yesu Kristo, ndio wa Yesu apate mahali pa kupita. Watu wakaelewa ya kwamba kuna mwingine anakuja. Na wewe siku ya leo na kunenea kwamba kuna siku inakuja, na hiyo siku haiko mbali, ya kwamba katika kitabu cha Isaya, tutaangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 13 Kuanzia hapo mstari wa 6 na kuteremka, na nitasoma na Roho wa Mungu atusaidie kuelewa, sababu usipoelewa, maandiko inasema tutasoma na hatutaelewa, sababu yule ako ndani sio yule mwenye anasaidia mwanadamu kuelewa. Lakini wale wameokoka wakisoma kitu ama wakiona kitu huwa wanafahamu kinasema nini. Sasa sikiza hivi vile inasema katika kitabu cha Isaya 13 mstari wa 6 inasema hivi: pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu, itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka, nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu, watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa, watakondoleana macho, nyuso zao zitakuwa ni nyuso za moto. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili iifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Bwana apewe sifa. Unaangalia kwamba unaona ya kwamba wanadamu sababu ya ile mienendo wanaenda nayo, sababu ya ile dhambi, maandiko inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Baada ya ile dhambi kujaa inazalisha mauti. Unapata watu wanaondoka, watu wanakufa hovyo hovyo. Watu wale ukiangalia asilimia ile kubwa sana hawaondoki katika ile miaka ya ahadi yenye tuliahidiwa ya kwamba tutaishi miaka hii. Wao wanaondoka wakiwa na miaka 10 na 20 na 30 na 40 na hata 50 kufika inakuwa ni hadithi. Unakuta sasa wazazi ndio wanazika watoto. Kwa nini? Sababu dhambi ndio imekithiri, dhambi ndio imejaa katika maisha ya wanadamu. Sasa inazalisha kifo, na ndiposa unasikia kwamba siku ya Bwana i karibu. Usikuje kunyakuliwa wakati hujajiandaa, wakati hujakamilika, wakati hujatenda kile ulikusudiwa kutenda katika wakati uliingia duniani. Sababu maandiko inasema ya kwamba ulipotoka juu mbinguni, kuna kile uliasainiwa ama kuna kile kiliwekwa ndani yako. Na ndiposa naambiaga mwanadamu ni vizuri kuchunguza ni nini ambacho Mungu aliweka ndani yako, ndio ukaweze kufahamu ni nini ambacho unastahili kuwa ukifanya. Ama wewe kuhani, ni mambo gani unastahili ukikuwa unafanya? Sababu unaweza kuwa kile kitu uliambiwa ufanye unafanyanga opposite. Kumaanisha siwezi kuachia kazi nikuambie fanya hii kazi, alafu jioni nikikuta nakuta ulifanya kazi ingine, ni kumaanisha sitakulipa, hautapata mshahara. Na ndiposa tunanenewa ya kwamba kuna siku ambayo inakuja, na hii siku haiko mbali. Na wale ambao wanaotazama vile maisha inaenda, dunia imekuwa na mambo ama kuna signs ambazo zinaonyeshana ya kwamba dunia inaelekea kufika mwisho, dunia inaelekea kumalizia. Sasa unaambiwa ya kwamba lazima uangalie vizuri sana, sababu inasema tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali na hasira, siku ambayo watu wengi watalia, watu wengi watateseka, watu wengi watasema tulikuwa tunatenda miujiza kwa jina lako. Kumbe walikuwa wanatenda jina, ni kweli walikuwa wanatenda, lakini walikuwa wanatenda katika mapenzi yao, sio mapenzi ya Bwana. Unakuta sasa injili siku hizi imekuwa very expensive. Hata kusaidia imekuwa ngumu. Watu wengi kusaidia inakuwa ngumu. Watu wengi kutendea watu wengine mambo yale sababu wako nayo hawataki. Unakuta mtu kitu ambacho anaweza saidia hawezi akasaidia. Ndugu ambaye unastahili kumpenda haumpendi, lakini unasema unapenda Mungu. Maandiko inasema huyo mwenye unaona kwa macho haumpendi. Je, unaweza penda Mungu wako namna gani? Mungu ambaye hujaona, maana tunatembeaga kwa kuamini. Maandiko ikasema ya kwamba, na nikakwambia huu ni unabii na kuachilia, kama vile kulikuwa wakati wa Noa, wanaambiwa watengeneze njia zao, wanaambiwa watubu dhambi zao. Hivyo hivyo hata leo hiyo wakati walikuwa wanafanya biashara, walikuwa wanauza, walikuwa wanatenda mambo yote kama vile unafanya, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa, walikuwa wananunua mashamba, walikuwa na mang'ombe, walikuwa na mashamba. Hiyo wakati ilikuwa inaendelea hivyo, na ikafika siku moja mvua ikakuja. Wote wakaenda kukimbia kusema tufungulie mlango. Kumbe yule alifunga mlango alikuwa ameenda na funguo. Hivyo hivyo navyo hata siku ya leo watu wananunua mashamba, watu wananunua magari, watu wanaoa, wanaolewa, watu wanakuwa na mambo makubwa, lakini unanenewa ya kwamba siku ya Bwana haiko mbali. Na uelewe, Wewe mwenye huelewi vile nyakati zinaenda, mimi nimekuletea ujumbe kama vile Yohana Mbatizaji alikuwa anaandaa njia ya Yesu Kristo. Mimi nakutayarisha ndio ukaandalike, ndio hiyo siku usiaibike, hiyo siku usiteseke. Sikiza vile inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ama kitabu cha Revelation sura ya 6 mstari wa 17 inasema hivi: kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ni nani anayeweza kusimama hiyo siku? Kama vile watu wakati wa Noa, vile walikimbia kusema, oh, tufungulie mlango tunaangamia. Akawaambia, mimi funguo yule aliyefunga mlango alienda na akaenda na funguo. Hata kama alikuwa anawahurumia namna gani, haingewezekana sababu hakuwa na funguo ya kufungua Sabina waingie. Naye hivyo hivyo ndivyo unavyonenewa wewe unayetazama, iwe ni mshirika umeokoka ama hujaokoka, iwe ni kuhani ambaye unatenda yale yanafaa ama iwe unatenda yale hayafai. Maana katika kitabu cha Ufunuo hapo hapo inasema, kuna mahali inasema ya kwamba wengi wanatenda katika roho za kutoka kuzimu, wanatenda miujiza kupitia maroho za kuzimu. Hao bado wananenewa siku ya leo, sababu siku itafika ambapo watasema tulitenda miujiza kwa jina lako. Wengine waliuza nafsi zao kwa maroho machafu, sababu dadiposa unaona watu wengi wanakimbia kwa mali, watu wengi wanakimbia kutafanya mambo katika njia zenye hazifai, naye Mungu amekasirisha na ako na hasira juu ya hao. Na ndiposa baada ya muda unaona mwingine anaondoka, unashindwa, mtu jana tulikuwa na yeye, alikuwa na afya, alikuwa na uzima, kuliendaje akarara na akaenda? Kuliendaje katika ajali ikampata hivyo hivyo? Kwani Mungu hakuwa anaona? Na huyo mtu hajamaliza kazi. Unanenewa siku ya leo ya kwamba kwa maana siku iliyo kuu, kuna siku kuu ambayo inakuja. Ikasema ya kwamba ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Hakuna mtu hata mmoja ataweza kusimama hiyo siku aseme ya kwamba mimi nilifanya nikafanya nikafanya imuokoe, isipokuwa ni yule ameandikwa, ni yule amepokea Yesu Kristo. Maandiko ikasema he who believes will be saved. Ni nani yule ambaye atakayeamini, yeye ndiye atakayeokolewa. Wewe ambaye unaamini Yesu Kristo, amini ya kwamba utaokolewa, sababu ni maandiko inasema, na maandiko, yeye ambaye alituahidi lazima atatimiza kile alituahidi. Bwana apewe sifa. Ikasema ya kwamba katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo wa Yohana sura ya 16 hapo mstari wa 15 inasema hivi: tazama naja kama mwivi. Ni Mungu anasema hivi ya kwamba Yesu Kristo atarudi kama mwizi. Sidhani kuna mtu hata mmoja huwa anasema anajua ya kwamba mwizi atakuja leo, atakuja saa fulani. Sasa anaenda anatafuta mapolisi, anaenda anasimama kwa mlango, wanagojea hao wezi wakuje ndio wapigwe marisasi wakufe. Hakunaga mtu anajuanga, anashtukianga, he, jana kuna watu walitembea, ama anashtukia, he, fulani fulani amekuja. Tunanenewa ya kwamba atakuja kama mwizi. Hakuna mtu anajua hiyo siku, lakini ukiangalia ishara, maana maandiko inasema siku za mwisho kutakuwa na ishara ambazo zitaonyeshana ya kwamba dunia inaelekea kufika mwisho. Dunia ni siku za mwisho zinakaribia, ya kwamba hata Yesu mwenyewe na malaika hayajui. Hata wengine nilishangaa wanaambia wengine ya kwamba kuja utoe sijui 5,000 ni kuangalilie jina lako liko kwa kitabu. Hiyo hata sijui ni nini. Huyo ni watu ambao wamechanganyikiwa. Hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko. Maandiko ni wewe ukaelewe na ukasome na ukafahamu. Sababu maandiko inasema katika kitabu cha Yakobo. Yakobo ni kwanza mstari wa Yakobo wa kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema ya kwamba ukaitishe Mungu. Inaweza kuwa umepungukiwa, sababu wengi wamepungukiwa sababu ya kukosa ile hekima. Wamekosa hekima, na hekima utaipata wapi? Utaipata kwa Mungu. Mungu anasema katika hiyo Yakobo 5:3-5, 3, 3, 5, ni 3:5. Nafikiri ni 3:5. Inasema ya kwamba ukaombe baba yako hekima na atakupatia. Na hiyo hekima ni ya amani. Hiyo hekima akikupatia utakuwa na ufahamu wa kuelewa mambo. Hautafanya mambo kiundudho, hautafanya mambo kama watu wengine, lakini utakuwa tofauti sana na wengine.
Sikiza na uelewe ya kwamba heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Ni heri yule ambaye anakesha, na ndiposa maandiko inasema ya kwamba tukakeshe na kuomba tusije tukaingia kwa majaribu, sababu majaribu ni mengi. Majaribu ya kupata tafuta mali ni mengi, tamaa imejaa kwa watu wengi. Nakwambiaga kuna siku nilikuwa na tamaa kali sana. Tamaa ingesababisha nifanye chochote ndio nikaweze kupata kile nataka. Lakini wakati nilipatia Mungu maisha yangu, I rededicated my life back to Christ again. And after dedicating that life to Christ, sababu alikuwa na mpango na kusudi na maisha yangu, akaondoa ile tamaa ya kwamba wewe ambaye unaamini Yesu Kristo, kuna jambo linasababisha ukatende dhambi. Kuna jambo ambalo unajua kwa hakika hii ndio itasababisha mimi nipotee. Unanenewa ya kwamba ukaambie Mungu akuondolee hiyo, na wewe bado ufanyie hiyo kitu kazi, sababu mtu kutochukua kitu ya mwingine sio Mungu anakuja kukusaidia, ni wewe unakuwa na nidhamu usichukue kitu ya mwingine. Ni wewe unakuwa na nidhamu ya kwamba nisikuwe na Mungu mwingine ila Mungu mmoja. Ni wewe ukuwe na nidhamu ya kwamba lazima utende vile maandiko inavyosema na ukuwe na ufahamu wa neno. Na ndiposa ikasema ya kwamba tunaposoma neno la Mungu tutakuwa na ufahamu, tutaelewa vile Mungu anavyotaka. Ndio siku hii ya mwisho ikifika, siku ile tarumbeta itapigwa, utakuwa mmoja wa kusema kwa hakika nimepigana vita, nimezishinda na nimeibuka nikiwa mshindi. Kumbuka ya kwamba inaendelea hapo ikisema ya kwamba ukaweze kutunza mavazi yako, mavazi ya utakatifu, mavazi ambao sio mavazi machafu, ni mavazi safi. Bwana apewe sifa. Hauwezi kuwa kwa Mungu na ili hali Mungu mwingine iko katika dunia. Huwezi kuwa unasema ya kwamba unapenda Mungu ili hali mambo ingine unaofanya haiandamani na mapenzi ya Mungu. Kumbuka na kwambiaga ni mambo madogo madogo ndio huwa yanaangusha meli. Meli ikiwa na kashimo kadogo itaanza kuingiza maji kidogo kidogo, na mwisho hiyo meli itazama. Hivyo hivyo naye mwanadamu ambaye anasema ameokoka lakini anaishi kwa kadhambi, kuna kadhambi anatendanga, hiyo dhambi ndio itamwelekeza katika kuzimu. Hiyo ndio itamtupa katika jehanamu. Na ndiposa ukaambiwa ya kwamba ukatunze mavazi yako, usiende uchi hata watu wakuone aibu yake. Ama nisome vile maandiko inasema ya kwamba asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba usiende uchi watu wasije wakaona aibu yako. Ya kwamba siku ile ikifika, na sababu huwa nakuambia na hujui kwa nini huwa nanena haya, na mimi na huwa naamini ya kwamba kile Mungu anatia katika kinywa changu niachilie, hicho ndicho Mungu ananena na wewe, sababu anakuandaa wewe, anakutayarisha. Ndio hayo maisha ambayo unaishi ikawe ni maisha ambayo itakuelekeza katika uzima wa milele, sababu mauti itakuta wale ambao hawajajuana na Yesu Kristo. Wengi wameondoka, wengi unasikia hata walitenda dhambi, wengi wameokoka na wanajua usitende hii na bado wanaendelea kutenda. Wengi wanajua ya kwamba unastahili kufanya hivi na hivi, lakini hawatendi. Hata heri yule hajui, sababu maandiko inasema kuna jehanamu mara mbili. Kuna wale ambao walijua ukweli wakaukataa, kuna kule watatupwa. Kuna wengine hawakuwa wanajua ukweli lakini walikuwa wanatenda dhambi, kuna kule watatupwa. Wakati ulijua ukweli, hapo ndipo kiliumana. Ukijua ukweli, sasa wewe sio mtoto tena. Ukishajua ukweli, sasa wewe ni mtu wa kujua hiyo ndio njia unastahili kufuata. Na ujue ya kwamba kuna njia nyembamba na njia pana, ambapo wengi wako katika njia pana. Ukaondoke katika njia pana, sababu siku ya Bwana iko karibu. Siku ya Bwana iko karibu. Siku ya kunyakuliwa iko karibu. Haujui unaweza amka asubuhi ukose kurudi jioni, na sikutishi. Mimi nakwambia vile neno linasema ya kwamba siku ya Bwana wengi huwa wanafikiria inakujanga wakati miaka imeenda mpaka siku ile utasikia kwamba dunia imekunjwa. Hapana. Wengi hata wakati tulizaliwa, hata kabla hatujazaliwa, kulikuwa na watu walikuwa wanaambiwa tubuni dhambi, maana siku ya Bwana inakaribia. Na ikafika siku waliondoka, hao dunia yao ilikwisha. Sasa na wewe siku ya leo unanenewa, tubu dhambi zako, rudia Mungu wako, tafuta Mungu maadamu apatikanapo, sababu huwa anapatikana kwa wale wanaomtafuta. Wewe unamtafuta ndio apatikane katika maisha yako, sababu hiyo siku wakati itafika Utakuja kusema na utashuhudia, sababu itanenwa ya kwamba siku moja ulisikia ujumbe ya kwamba ukajitayarisha sababu ya siku ya mwisho, lakini ulitenda nini? Uliassume, uliignore. Ni sababu uliona labda huyo mtu anaongea tu aongee, lakini huelewi ile roho iko ndani ya huyo mwanadamu ananena kwa nini. Na ndiposa nakwambia wewe mwenye umeokoka, ujichunguze sana, ujiite kama mkutano. Yale maisha nimekuwa nikiishi, ni nini kinaweza kuwa kiko hapo katikati kinacheza na mimi ndio nisiingie mbinguni? Ni nini kinasababisha kale katendo na tendanga ambacho hakapendezi Mungu ndio nikaondokee? Na wewe pia mwenye hujaokoka ujiulize mkuswali, siku yenye nitaondoka nitaenda wapi? Siku yenye tarumbeta itapigwa nitaenda wapi? Nitaenda kwa mateso. Ni heri upoteze kila kitu hapa duniani jameni, kuliko uishi maisha ya ustarehe, maisha lakini baadaye all is vanity. All is vanity, you like it or not, all is vanity. But with Christ, yule ambaye ako na Mungu, yule ambaye amepokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake, huyo ndiye ataona Mungu, huyo ndiye atashuhudia ukuu wa Mungu, na ahadi za Bwana zitatimizia katika maishani mwake. Bwana apewe sifa. Wewe mwenye hujaokoka, sikiza haya. Mungu bado anakupenda. Yesu Kristo anakupenda, anakuhitaji, anakuita mwanangu, njoo, nataka nikuokoe, nataka nikupeleke katika hatima ambayo hujaiona. Anasema ya kwamba tutaona ama tutapata mambo makubwa mengine tusiyoyajua. Mimi kuna mahali ungeniambia leo ningekuambia hapana. Lakini sababu ya neema ya Bwana, sababu ya Mungu kuniongoza, sababu ya kupokea Yesu Kristo, kuna mambo nimeshuhudia na hii macho, kuna mambo nimeguza na hii mikono, kuna mambo nimesikia singesikia, lakini sababu ya kupokea Yesu Kristo nimeyaona. Wewe mwenye hujaokoka, nataka siku ya leo ukate kauli, upokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, aingie ndani yako, alete uzima, alete uhai, alete nuru, ndio maisha yako ikuwe na tofauti. Ningetaka kama umekata kauli urudie nyumba yangu, na najua kwa hakika Yesu Kristo siku ya leo ataingia ndani yako, alete mabadiliko, na kutakuwa na tofauti sana na yale maisha ya kale. Mtu wa zamani aondoke, mtu sasa mpya aingie ndani, aanze kuzaa mazao. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo nimekuja mbele zako, unisamehe makosa na dhambi ambazo nimekuwa nikiishi kwazo. Baba, ukanisamehe. Siku ya leo jina langu lifutwe katika kitabu cha mauti, liandikwe katika kitabu cha uzima. Siku ya leo nimekata kauli ya kwamba nitakufuata siku zote za maisha yangu. Bwana, ni asante kwa kuniokoa. Sasa sababu umekata kauli na umesharudia hayo, sasa umeokoka. Yesu Kristo ameingia ndani yako. Uamini, sababu hatuendagi kwa kutazama, bali tunaendaga kwa kuamini. Uamini ya kwamba umeokoka. Sasa utafute mahali ambapo kunahubiriwa neno la ukweli. Roho wa Bwana na yule, sababu Yesu Kristo ameingia ndani yako, hata Roho wa Bwana ameingia ndani yako, atakuelekeza mahali kuko na neno la ukweli, juu ukaweze kufundishwa, ukaweze kukua na ukaweze kuwa mtu machua katika kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa nimeshukuru sana sababu umepokea Yesu Kristo. Hebu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna huyu mtazamaji ambaye amesikia neno lako na amekupokea siku ya leo. Baba, ni asante na kuomba Baba ukamzingire na damu ya mwanao Yesu Kristo. Kusikue kikwazo chochote ambacho kitamfanya arudi nyuma, na majaribu yote yakiletwa mbele yake na yule muovu, Baba msaidie kushinda katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ongezeka ndani ya maisha yake. E Mungu, kuwa msaada kwake. E Mungu, mahitaji yale yamekuwa akigojea ukamtimizie. Baba, mtimizie katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni kwa kuokoa hawa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Sasa wewe umeokoka. Sasa enda shuhudia Jumapili ya kwamba, hata sio Jumapili, Ukikutana na watu enda ukiambia watu nimeokoka, shuhudia Yesu, usikuwe na aibu. Yule mwanamke alikobolewa na Yesu Kristo, alienda akahubiri mji yote, alienda akapeleka habari mzuri katika ule mji na akafanya akakuwa mwinjilisti mkubwa sana. Nawe enda ukishuhudia ya kwamba umeokoka na Yesu ni Bwana. Soma neno kila siku, tafuta wakati, soma neno. Omba, omba Mungu akusaidie ndio ukakue na Mungu aanze kufanya kazi ndani ya maisha yako. Naye mwenye umeokoka, chunguza sana yale mambo umekuwa ukiishi kwayo, haipendezi Mungu. Tubu hizo dhambi, ukarudie Yesu Kristo, ndio kwa hakika Mungu akaongezeke ndani yako. Na siku ya mwisho hii, siku kuu ikifika, utaweza kupokea tunzo, tunzo ya dhamana, tunzo kuu, na hakuna hata mtu mmoja atakupokonya hiyo, sababu hiyo ni yako. Bwana Yesu akubariki sana. Nyinyi wote ambao mmekuwa mkitazama, mkisikiliza, Mungu awabariki sana. Najua kwa hakika sasa tumerudi, sababu tulikuwa hatukuwa online, lakini sasa tumerudi online. Sasa tutakuwa tunawaletea ujumbe wa Yesu Kristo, yule atakuwa anatia ndani yetu, ndio tukaweze kubadilika na tukaelewa ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Mimi ni mtumishi wenu ambaye najua kwa hakika tukiandamana hii kasafari, kwa hakika maisha yetu yatabadilika na hatutakuwa vile tena. Mungu awabariki sana. Ni mimi wako Evangelist Joseph BW, na injili itaendelea. Shalom, shalom, shalom.